رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na mimi kwa dakika 5 hizi ningependa kujikita kwenye makundi matatu yanayotoa huduma katika Mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa Spika, kuna makundi matatu yanayotoa huduma katika Mlima Kilimanjaro. Kuna waongoza watalii, wapagazi na wapishi. Mheshimiwa Spika, hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro ni hifadhi maarufu duniani. Lakini Mheshimiwa Spika, hifadhi hii pia ni moja ya maajabu saba ya dunia. Ni hifadhi yenye urefu wa mita 5895. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile hifadhi hii ina wageni wengi wanaotembelea kuliko Watanzania. Mheshimiwa Spika, nikiangalia na takwimu hapa, mwaka 2013-14 wageni wa nje walikuwa 35,682 na wa ndani walikuwa 2,021. Lakini 2016-17 walifika wageni 45,818 na wageni wa ndani walikuwa 2,723. Tunaona tofauti ilivyo kubwa. Mheshimiwa Spika, waongoza watalii, wapishi na wapagazi wamekuwa ndio engine ya kupandisha wageni katika Mlima Kilimanjaro. Na wapagazi hawa wanapandisha mlima kwa mwaka wakiwa na idadi ya zaidi ya 30,000. Lakini kwa muda mrefu waongoza watalii hawa wamekuwa hawapati stahiki zao kama inavyopaswa. Mheshimiwa Spika, watu hawa wamekuwa wakionekana kwamba hawana elimu wala hawana ujuzi wa kutosha. Lakini ndio wanaofanya kazi kubwa sana. Wakikosekana basi hakuna mgeni anayeweza kupanda Mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa Spika, hivyo basi ninaiomba serikali itambue kuwa waongoza watalii ni kazi ya kitaalamu na ya kitaaluma inayostahili kuheshimiwa, kuthaminiwa, ikiwa ni pamoja na kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya kazi. Pia watambulike kisheria. Mheshimiwa Spika, nitarejea barua moja hapa ya wakati alipokuwa Mama Shamsa Mwangunga alipokuwa waziri wa maliasili na utalii. Hii ni pamoja na utekelezaji wa changamoto zinazowakabili waongoza watalii pamoja na wapishi na wapagazi. Ilikuwa barua ya Disemba tarehe 12 2015 na tarehe 8 Aprili 2016. Kulikuwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ya namna ya kuwalipa wapagazi hawa, wapishi na watembeza watalii, ambayo ilikuwa ni ya GN ya 228 ya mwaka 2008. Mheshimiwa Spika, katika kikao hichi walishiriki Tanzania Association of Tour Operators, Kilimanjaro Association of Tour Operators, Kilimanjaro Guides Association, Tanzania Tour Guides Association, Tanzania Porters Organization, na kwa upande wa serikali walishiriki Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Kazi, Ajira na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro. Kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Spika, kuna zaidi ya makampuni 400 yanayofanya shughuli za kupandisha mlima Kilimanjaro, lakini ni makampuni 20 tu yanayowalipa stahiki hawa wapanda mlima, wapagazi na wapishi. Wengi wao wanawalipa shilingi 5,000, shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000. Inasikitisha sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu wapagazi hawa na wapishi na watembeza wageni wanafanya kazi ngumu, wengine wanafia kule mlimani, wengine wana familia, wana majukumu makubwa, hawana makato yoyote yanayowafanya baada ya kumaliza muda wao wa kazi hizi waweze kufaidika na kazi hii, lakini bado wanalipwa kipato cha chini sana. Lakini kingine kikubwa Mheshimiwa Spika, watumishi hawa wanaendelea kwa kuwa hawapati mikataba kutoka kwa waajiri wao kama tour operators, wanapoteza mapato mengi sana ya serikali. Kwa mfano hizi withholding tax hawawezi kulipa kwa sababu hawana mikataba na waajiri wao. Kwa hiyo ninaomba serikali iangalie sana swala hili. Kwa mfano Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Kazi hawawezi kukwepa kukaa pamoja kuweza kushughulikia tatizo hili. Wamekuwa na kilio cha muda mrefu na hakuna msemaji. Wameunda Wameunda vikundi vyao vya kuwasemea, lakini wanapofika kwa mwajiri wanakuwa hawana mtetezi kwenye Wizara ya Kazi. Wakati mwingine kwenye mikoa kunakuwa na mwakilishi mmoja tu wa Wizara ya Kazi ambaye anakuwa na mambo mengi, hawezi kuwasemea watu hao. Lakini vile vile wamekuwa wakipata mafunzo katika Chuo cha Taifa cha Mweka. Kumekuwa na mafunzo ambayo yanatolewa ya muda mfupi, wiki 3, wanalipa 800,000 ili waweze kupata certificate. Lakini nilikuwa naiomba serikali,
Asante sana Mheshimiwa Risala.
nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.